Jina langu ni Kevin Stanislaus Sotel, ni kaimu mkurugenzi wa sehemu ya muziki BASATA, lakini pia ni mratibu wa vituo vya kimataifa na mambo ya kimataifa pale BASATA, ambaye pia ni mratibu wa hii program inayoendelea hapa. Kwa hiyo nimeshirikiana na wenzangu kukusanya hawa wadau wote ambao mmewaona, ambao ni watengeneza maudhui lakini pamoja na wasanii, ili tuweze kuwaleta pamoja wapate haya mafunzo muhimu ya uchumaji fedha kupitia mitandao ya kijamii ambayo yanafanywa na Meta kama mmeona, lakini sisi BASATA tupo na UNESCO. Jambo hili ni muhimu sana kwa wasanii, lakini sio kwa wasanii tu na watengeneza maudhui, na kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu tunaenda kutengeneza nafasi za ajira. Kama unavyojua sisi kwa Tanzania tuko kwenye namba za juu sana kwenye nchi zinazoongoza kutumia mitandao. Maanake vijana wetu wanatumia sana mitandao ya Instagram, sio TikTok, sio Facebook. Lakini kwa kipindi chote tulikuwa tupati kitu, wanatumia tu, unaona, mpaka wazazi wanalalamika, unashinda tu Facebook, unashinda tu Instagram. Lakini sasa hivi tunakoelekea, mtu atatumia Facebook, atatumia Instagram na atalipwa. Maana yake tunaanza kuona sasa ule umuhimu wa kitu ambacho tumekuwa tukikifanya, unaona. Na Tanzania tutakuwa kama nchi ya tatu kama sikosei kwa Afrika. Nigeria wameanza tarehe 1 mwezi wa 7, wanalipwa sasa hivi. Kenya walishaanza, na Tanzania tunaingia kwenye huu mlolongo wa mataifa yanayolipwa. Kwa hiyo mimi nisisitize, niwaombe Watanzania watengeneza maudhui na waanze kutengeneza sasa maudhui ambayo yana Utanzania ndani yake, ambayo yanaweza yakatutangaza sisi kama taifa huko duniani. Kwa sababu bwana, mitandao hii inavunja kile kitu tunasema barriers. Unaweza ukaposti kitu kimoja sasa hivi, mtu aliyoko labda Arusha anakiona na aliyoko New York anakiona kwa wakati huo huo ambao umeposti. Kwa hiyo tukitengeneza content ambazo zina Utanzania ndani yake zitatusaidia kututangaza, lakini pia itatusaidia kuonekana Watanzania ni wa namna gani. Kwa hiyo tuzingatie hayo mambo, tuzingatie maadili, lakini pia tutengeneze kwa wingi na sisi tuonekane duniani.